Haleluya! Andika, kamata kidaftari chako, Biblia yako, kalamu yako, andika kichwa cha somo. Kichwa cha somo leo, Mungu ametupa neema, tutaenda kujifunza kitu kingine kitakusaidia. Mwambie mwenzako kitakusaidia. Mwambie mwenzako tena kitakusaidia. Hebu simama wewe. Kitakusumbua sana. Kitakusumbua.
Minne.
Kitakusumbua. Kitakusumbua sana. Sio kidogo sana. Kaa kwanza. Na vazi limeondolewa kwenye maisha yako. Kuna vazi. Nikizungumzia habari ya vazi au ninaposema kuna vazi limeondolewa kwenye maisha yako, ninazungumza habari za ulimwengu wa roho wa maisha yako. Nikisema kwa habari ya kuna vazi limeondolewa kwenye maisha yako, ninazungumzia habari ya ulimwengu wa roho wa maisha yako. Roho. Ndio maana wachawi wana uwezo wa kukuvua vazi wakakuvalisha vazi. Sema amen.
Amen.
Wachawi wana uwezo wa kukuvua vazi la heshima, vazi la heshima likaondolewa kwenye maisha yako, vazi la mafanikio likaondolewa kwenye maisha yako, vazi lenye utukufu wa Mungu likaondolewa kwenye maisha yako, alafu wachawi wakakuvika mavazi mengine, vazi la kutokuolewa ukavikwa, ukavikwa vazi la kukataliwa ukavikwa, ukavikwa vazi la kutokufanikiwa ukavikwa. Lakini unavikwa kwa njia gani? Ndio maana nasema, nikisema kwa habari ya kuna vazi limeondolewa, yamkini umekuja kanisani unaona umevaa mavazi yako vizuri na umependeza. Mimi sizungumzia habari ya mwili wako, ninazungumzia habari ya ulimwengu wa roho wa maisha yako. Sema amen. Sababu ulimwengu wa roho ni mambo mengi yanaweza yakafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji Mungu akupe ufahamu juu ya ulimwengu wa roho tunaoishi leo. Ulimwengu wa roho wa maisha yako, uwe na ufahamu juu ya huo ulimwengu wa roho. Ni nini unahitaji kukifanya ili historia ya maisha yako iweze kubadilika? Sema amen. Kuna mavazi watu wamevalishwa, lakini yeye anaona tu mambo yake hayaendi, mipango yake haiendi, chochote anafanya hakikamiliki, au wakati mwingine anachukiwa. Kumbe kuna vazi ambalo limeondolewa kwenye maisha yako na kuna mavazi mengine umevishwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Ukivishwa mavazi fulani unaweza usipate kibali ama usifanikiwe kulingana na vazi ambalo umevalishwa. Sema amen. Kwa hiyo kuna mavazi ambayo yakiondolewa kwenye maisha yako, kuna neema fulani inaondolewa, kuna baraka za Mungu zinaondolewa, mafanikio ya mtu yanaweza yakaondolewa kulingana na vazi ambalo limeondolewa kwenye maisha yako. Sasa kila vazi ambalo adui alikuja kuliondoa kwenye maisha yako na akakuvika vazi lingine, na hilo vazi linasababisha hauheshimiki, vazi la kukataliwa, vazi la kutokufanikiwa, vazi la kutokuolewa ambalo umevishwa, vazi la kutokubadilika kimaisha ambalo umevishwa. Leo lazima tukuvue, alafu tukurejeshee lile vazi lenye heshima, lenye utukufu, litakalobadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Kwa hiyo kuna mavazi ambayo ukivikwa, yaani wewe utakuwa kila mahali unapokanyaga unakataliwa tu, hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Vazi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Kuna watu wanaweza kutambulika kutokana na mavazi. Vazi linakutambulisha wewe ni nani, nafasi yako ni ipi. Kwa hiyo vazi likivuliwa, heshima yako imevuliwa. Sema amen. Maono yako yamevuliwa, mtazamo wako umevuliwa. Yaani kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinavuliwa kwenye maisha yako. Kwani naposema vazi vile vazi lako umevuliwa, maanake kuna vitu vimeondolewa kwenye maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo chochote kilichoondolewa leo lazima tukirejeshe. Kwa nini? Vazi likiondolewa, maisha yako hayawezi kuwa na mabadiliko. Sema amen. Lazima tukuvishe mavazi mengine. Sema amen. Upate kibali, ukubalike, ufanikiwe. Sema amen. Hem, sema amen kanisa. Hem, soma Mwanzo. Mapaulo, umeanza kumkumbuka mzee. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18. Nataka nikupe picha kidogo ili tukiwa tunaomba ujue unaomba nini. Nimesema hivi, neno la Mungu kwenye maisha ya mtu limejitosheleza, na kazi ya neno la Mungu ni kukupa ufahamu, yani kukupa maarifa mapya, yani uweze kujitambua. Maana yake kuna watu wajitambui kwa sababu neno la Mungu alijawapa ufahamu. Hasa kazi ya neno ni kukupa ufahamu ili uweze kujitambua. Maana yake usipojitambua kuna vitu vitaendelea kukusumbua kwenye maisha yako. Sema amen. Mwanzo 2:18. Maandiko yanasemaje?
Nitasoma.
Karibu.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana.
Bwana Mungu akasema hivi, si vema huyu mtu hapa awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyo ni Mungu anasema. Si vema Adamu awe peke yake. Yaani alimuumba Adamu akamweka kwenye ile bustani aitunze, lakini Mungu akaona Adamu bado pamoja na kuwepo hapa bado hajakamilika ama hajajitosheleza. Sema amen. Mungu mwenyewe akasema si vema huyu mtu akae peke yake, nitamletea msaidizi wa kufanana naye. Sema amen. Endelea chini.
Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi
Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
kila mnyama wa msituni na kila ndege wa akamletea Adamu ili aone awataje atawaitaje.
Endelea.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Endelea.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi, naye akalala.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa pale katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Adamu
Adamu akasema hivi, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi huyu ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya, nao walikuwa uchi wote wawili, nao hawakuona haya. Kwa nini Adamu hakuona haya? Kwa nini Hawa hakuona haya? Na walikuwa uchi wote wawili. Nilisema tena, ninapozungumzia habari, kuna vazi limeondolewa kwenye maisha yangu, ninazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho wa maisha yako. Sema amen. Biblia inasema Mungu akamuona Adamu asiwe peke yake, akamletea msaidizi wa kufanana naye, akamweka pale. Biblia inasema wakati wako pale walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kuwa uchi, walikuwa uchi wote wawili. Maana yake Adamu na Hawa hawakuwepo na chochote cha kuwastiri, lakini neema ya Mungu ilikuwa kama vazi kwenye maisha yao. Ile neema ilikuwa imewafunika, neema ilikuwa kama vazi kwenye maisha yao. Kwa hiyo hawakujiona wako uchi kipindi chote kile ambacho wako kwenye bustani, lakini dhambi ilipoingia kwenye bustani ya Edeni ikaliondoa lile vazi kwenye maisha yao, ikaondoa vazi. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakaonekana wako uchi kwa sababu ya ile dhambi iliyokuwa imeingia kwenye maisha yao. Kwa hiyo dhambi inaondoa vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi la mafanikio, inaondoa kwenye maisha yao. Kwa hiyo kilichosababisha Adamu na Hawa wakaonekana wako uchi ni nini? Kuna vazi ambalo lilikuwa limeondolewa kwenye maisha yao. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kuondoa vazi la heshima kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Biblia inasema Adamu akawa pale bustanini, lakini Mungu akaona asiwe peke yake, akamletea mwenzake, wakakaa pamoja pale bustanini, wakawa wanafanya shughuli za pale kwenye bustani. Lakini nyoka, Biblia inasema akawadanganya Adamu, akamdanganya mwanamke. Kwa hiyo ile dhambi ikapata mlango kwa mwanamke, na dhambi ilipopata mlango, Biblia inasema lile vazi la heshima, lile vazi la utukufu, lile vazi la kuinuliwa, lile vazi la kutofautishwa, lile vazi la mabadiliko likaondolewa kwenye maisha yake. Kwa hiyo maisha yake yakawa ya kawaida. Yamkini huko mahali hapa wachawi walipata nafasi ya kuliondoa vazi kwenye maisha yako. Huko mahali hapa dhambi ilipata nafasi ya vazi likaondolewa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama utafanya maombi, unafanya maombi lakini unaona maombi yangu kama hayaendi. Hata kama utasimama wapi, unaona mbona mahali ninaposimama sipati kibali. Haupati kibali kwa sababu liko vazi ambalo limeondolewa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Vazi lilipoondolewa, dhambi ilipoingia ikaondoa lile vazi, ikaondoa ile neema, ikaondoa ile heshima, ikaondoa ule utakatifu. Kwa nini vazi liliondolewa? Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kuondoa lile vazi ambalo ulikuwa umevikwa kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako. Kila mtu ana vazi ambalo amevikwa katika ulimwengu wa roho wa maisha yake. Sema amen.
Amina.
Kila mtu ana vazi. Umevikwa vazi kwenye biashara, ndio maana unapata kibali kwenye biashara yako, unakubalika kwenye biashara yako. Maana yake kuna vazi umevikwa, kuna vazi la mafanikio. Ukifanya biashara unafanikiwa, ukipata mahusiano hayavunjiki. Maana yake kuna vazi ambalo umevalishwa. Kwa hiyo lile vazi likiondoka kwenye maisha yako, biashara yako inaanza kukataliwa, kazi zako zinaanza kukataliwa, maana lile vazi liliachilia neema ama kibali. Ndio maana watu wanaweza wakatoka mbali wakaja kwenye biashara yako, lakini vazi likiondolewa, ile neema inaondoka, ile heshima inaondoka, ule utukufu wa Mungu unaondoka. Kwa hiyo Biblia inasema dhambi walipoifanya vazi likaondolewa. Vazi lilipoondolewa ndipo wakajiona wako uchi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini kabla ya lile vazi kuondoka, nimesema hawakuoneana haya, kwa sababu hakuna mtu aliyejua mwenzake yuko uchi. Neema fulani ya Mungu iliwafunika.
Amen.
Kuna vazi, lile vazi ambalo lilikuwa limewafunika, kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo vazi likaondolewa, akajiona yuko uchi. Hebu soma hiyo andiko hapo chini. Vazi lilipoondolewa nini kinaonekana?
Vazi lilipoondolewa, soma hapo.
Kwa hiyo
Ehe.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametolewa katika mwanamume.
Adamu akasema, ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Nao walikuwa uchi wote wawili, wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Ehe. Walikuwa uchi wote wawili, Ehe. Wala hawakuona haya. Mwanzo 3:4. Soma.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakalokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, kijua mema na mabaya.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akamletea na mumewe, naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho. Manake kufumbuliwa macho, manake vazi liliondoka, vazi liliondolewa. Ile neema ilikuwa imewafunika, ilipokuwa imesimama kama vazi kwenye maisha yao, lile vazi lenye heshima, lenye utukufu wa Mungu, vazi la kuinuliwa likaondolewa kwenye maisha yao. Lilipoondolewa lile vazi, nini kinaonekana?
wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani
Wakajua ya kuwa wako uchi, wakashona majani.
ya mtini.
Adamu na Hawa baada ya vazi kuondolewa, wakagundua kumbe tupo uchi. Sema amen.
Amen.
Kuna vazi likiondolewa kwenye maisha yako, utajua tu kuna kitu kimepungua, utajua tu. Iwe ni mtumishi wa Mungu, utajua kuna vazi limeondolewa kwenye maisha yako. Ndio maana wachawi wakitaka we usifanikiwe ama usitambulike eneo lolote, wanaweza wakakuvua vazi, alafu wakikuvua vazi wakakuvika vazi jingine. Wanajua ili vazi tulilomvalisha huyu bwana pale ofisini kwake hawezi kudumu, pale kwenye biashara yake hawezi kudumu, pale kwenye huduma yake hawezi kudumu, pale kwenye kazi zake hawezi kukubalika tena, mpaka lile vazi uje uvuliwe, uvikwe vazi jingine. Kwa hiyo kuna watu walishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, na baada ya kufika kwa waganga wa kienyeji, kile kitendo cha kwenda kwa waganga wa kienyeji kilisababisha lile vazi lenye heshima yako, lenye utukufu wa Mungu kwenye maisha yako likaondolewa. Nimesema kinachosababisha vazi liondoke kwenye maisha yako, dhambi inaondoa vazi la heshima kwenye maisha yako. Sema amen. Vazi likaondolewa. Biblia inasema wakajiona kwamba wako uchi. Wakajiona kwamba wako nini?
Uchi.
Wako uchi. Kwa hiyo ninaposema hivi, piga picha maisha yako. Ni vazi gani ambalo limeondolewa kwenye maisha yako? Ni vazi gani ambalo limeondolewa kwenye biashara yako? Kwa sababu kuna vazi ukivikwa kwenye maisha yako litaleta heshima, litaleta mabadiliko. Lakini kuna vazi likiondoka vile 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 ukivikwa litakuheshimisha. Na kuna vazi ambalo umevikwa na Mungu likaondolewa kwenye maisha yako, utaanza na ukavikwa mavazi mengine, utaanza kukataliwa kwenye kila baadhi ya maeneo. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena. Biblia inasemaje hapo chini tena? Soma hapo chini mwanangu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu. Baada ya vazi kuondoka, wakaanza kusikia Mungu anafanyaje?
akitembea bustanini.
Akitembea. Maana yake ilikuwa ni tabia ya Mungu kuwatembelea Adamu na Hawa. Kwa nini? Kuna vazi ambalo umevalishwa linasababisha Mungu alete connection ya watu kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo kuna vazi ambalo ukivikwa, kuna watu utaambatana nao.
Na kuna vazi likiondolewa kwako, kuna baadhi ya watu wataondoka kwenye maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema sasa hapa Adamu alipotenda ile dhambi, vazi likaondoka, lakini Mungu akawatembelea. Maana ilikuwa ni desturi ya Mungu kuwatembelea kila muda, kuwatembelea kila wakati. Hata we kuna dhambi ambayo umefanya, lakini Mungu bado anajaribu kuyarejesha, anajaribu kukutembelea kwenye baadhi ya maeneo ili aone kama utabadilika. Akawatembelea wakina Adamu. Alipowatembelea nini kinatokea?
Wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha. Vazi likiondolewa kwenye maisha yako linaondoa ule ujasiri.
Amina.
Ujasiri unaondoka. Sema amen.
Amen.
Kuna vazi ukivikwa linakupa ujasiri, na sio kila vazi unaweza ukavikwa likakupa ujasiri. Ndio maana nilisema juzi, Daudi alipokuwa anataka kupigana na Goliati, Goliati akamwambia, hebu chukua haya mavazi yangu. Alipoyavaa yale mavazi, Daudi akaona huyu jamaa Mungu kama alimpa neema, kuna vitu aliwahi kushindwa.
Amina.
Kwa hiyo nikivaa mavazi ya mtu aliyeshindwa, hata mimi vita naenda kupigana, yawezekana kabisa nikashindwa. Akamwambia, haya mavazi yako bwana mimi sihitaji, sababu sikuwahi kuyajaribu kabla ya hapo. Wacha mimi Mungu anipe ufunuo mwingine. Akapata mawe yake matano na akapigana na Goliati akamshinda. Kwa hiyo kuna mavazi ya kushindwa. Unaweza ukavikwa vazi la kushindwa, kawa kwenye huduma ukashindwa, kwenye biashara ukashindwa, kwenye uchumi ukashindwa, kwenye kazi zako ukashindwa, kwenye kila kitu unafanya ukashindwa. Kumbe kuna vazi ambalo umevalishwa katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya mtu huwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho, huja katika ulimwengu maisha yako. Kwa hiyo kuna vazi unaweza ukaondolewa katika ulimwengu wa roho, maana yake ile heshima yako imeondolewa, ile neema imeondolewa, kibali kimeondolewa, mafanikio yako yameondolewa. Kwa hiyo jinsi vazi linavyovuliwa ndivyo heshima yako inavuliwa, ndivyo unavuliwa karama na vipawa, ndivyo utayari wako unavuliwa.
Amina.
Kwa hiyo unapoondolewa vazi katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinaondolewa. Kwa hiyo Adamu na Hawa walijiona wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiliondolewa. Sema amen.
Amen.
Wakajiona kwamba wako fanyaje?
Uchi.
Wako uchi.
Amina.
Wakajiona wako uchi. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Endelea mwanangu.
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu wakajificha. Nimesema vazi likiondolewa kwenye maisha yako, ujasiri unaondoka. Ule ujasiri unaondoka. Kwa hiyo ujasiri unapoondoka, unakuwa we ni mtu wa mashaka ama kuto kujiamini. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema wakajificha ili Bwana Mungu asiwaone. Nini kinatokea hapo chini?
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia hivi, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Angalia sasa Mungu anapomuuliza, anamwambia nilisikia sauti yako bustanini, nikajificha, kwa sababu mimi nipo uchi.
Uchi.
Nimesema hivi, dhambi inaovikwa kwenye maisha yako, na kama lile vazi linaondolewa, ule ujasiri wa kwenda ibadani unaweza ukaondolewa, ule ujasiri wa kumtafuta Mungu unaweza ukaondolewa, ule ujasiri wa maombi unaweza ukaondolewa, ule ujasiri wa kuimba hata madhabahu unaweza ukaondolewa. Kwa hiyo ile dhambi iliyofanyika ikaondoa ujasiri. Sema amen. Na nikizungumzia dhambi sizungumzi tu habari za uzinzi. Nikizungumza dhambi ninazungumza, unajua unapoenda kwa mganga wa kienyeji tayari ule ni mlango, tayari ile ni dhambi. Unapoabudu miungu mingine, unapoabudu sanamu, ile ni dhambi. Kwa hiyo dhambi yoyote unaweza ukaifanya ikaondoa ile heshima, ikaondoa lile vazi, ikaondoa ule ujasiri.
Kwa hiyo dhambi walioifanya Adamu na aliyoifanya mwanamke pale kwenye ile bustani ikaondoa lile vazi kwenye maisha yao. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nini kinatokea hapo chini?
Mstari wa 11.
Biblia inasema ile dhambi ilipoondoa kile kitu kwenye maisha yao, wakasikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini. Adamu na mkewe wakajificha. Mungu walipojificha, Mungu alikuwa anafanya nini?
Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uuchi?
Akasema, Walipojificha wakasema, tulisikia sauti yako bustanini tukajificha kwa sababu sisi tuko uchi tayari. Mungu anawauliza, ni nani aliyewaambia ya kwamba mpo uchi? Sema amen.
Amina.
Unaona hilo swali Mungu anauliza?
Ndio.
Unaona swali lilouliza?
Ndio.
Mungu anaulizaje? Na Mungu anaulizaje?
Ni nani aliyekwambia kuwa uuchi?
Nasema Mungu anaulizaje? Naona kama unasinzia. Mungu anaulizaje?
Ni nani aliyekwambia kuwa uuchi?
Nataka nisikie sauti. Mungu anaulizaje? Mungu anauliza ni nani anakuambia kwamba wewe uko uchi? Je. Alafu Mungu akuuliza je.
Je, umekula wewe matunda ya mti?
Wote ulisemeni je. Umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Umekula matunda niliyokuagiza Usiale.
Je, kuna dhambi umefanya? Je, ulienda kwa mganga wa kienyeji? Je, ulitambika mizimu? Je, ulitoa sadaka kwenye madhabahu za mashetani? Sasa ni nani aliyekuambia wewe uko uchi? Sababu kuna kitu umefanya. Maana mimi nimekuweka una zaidi ya miaka 10 hapa. Ninawatembelea nakuta bustani na maendeleo mazuri, inaendelea kuchanua, inanyeshewa maji na wakuta na nyinyi mko salama. Sasa ni nani aliyekuambia ya kwamba wewe uko uchi? Mungu anauliza swali. Kwa sababu ujasiri wa kusimama mbele za Mungu tena uliondoka, wakajificha. Dhambi inaondoa ule ujasiri wa kusimama tena mbele za nini? Za Mungu. Vazi linapoondolewa, ujasiri unaondoka. Kwa hiyo ujasiri ukiondoka, Biblia inasema hauwezi kusimama tena mbele za Mungu, hauwezi kuomba tena, hauwezi kumtafuta Mungu kwa bidii tena, hauwezi kufanya biashara kwa ule ujasiri tena, hauwezi kufanya vitu vikaenda. Biblia inasema ule ujasiri ulipoondolewa, Mungu alipowatembelea, Biblia inasema wakajificha. Wakamwambia Mungu, tulisikia sauti yako kweli kabisa ikitembea bustanini, lakini mimi na mke wangu tunaona tujifiche tu, kwa sababu kumbe miaka yote sisi tuko pale tulikuwa uchi. Sasa Mungu anauliza, ni nani aliyewaambia nyinyi mko uchi? Miaka yote mko hapa. Inamaanisha Mungu akajua kuna kitu walikifanya. Sema amen.
Amen.
Na we kuna vazi ambalo limeondolewa. Ndio maana unaona mambo yako hayaendi, biashara haiendi, mipango haiendi, vita vinainuka. Vazi wamekuvua wachawi. Dhambi ikasababisha vazi likaondolewa. Wachawi wakavua vazi, wakakuvika mavazi yao. Wakikuvika mavazi yao, maana yake popote pale utakuwepo utakataliwa. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema kila vazi lililoondolewa kwenye maisha yangu leo nitalirejesha.
Kila vazi lililoondolewa kwenye maisha yangu leo Nitalirejesha.
Vazi la ushindi, vazi la kuinuliwa, vazi la kukubalika, vazi lolote lililoondolewa kwenye maisha yangu nitalirejesha leo.
Vazi la ushindi, vazi la kuinuliwa, vazi lolote lililoondolewa maisha yangu Nitalirejesha.
Vazi la utumishi nitalirejesha.
Vazi la utumishi Nitalirejesha.
Vazi la utumishi nitalirejesha kwa jina la Yesu.
Vazi la utumishi nitalirejesha. Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Maana yake walipokula yale matunda, Biblia inasema hawakufa, ila lile vazi lililokuwa limewafunika ndilo liliondolewa. Ule utukufu wa Mungu uliondoka. Kwa hiyo ile neema ambayo ilikuwa imewafunika wakina Adamu ilikuwa kama vazi kwenye maisha yao. Sema amen. Kwa hiyo dhambi ilipoonekana kwenye bustani ya Edeni ikaliondoa lile vazi, wakaonekana ya kwamba wako uchi.
Kwa hiyo dhambi imesababisha lile vazi la kuinuliwa kwenye biashara yako likaondoka, lile vazi la heshima likaondoka, lile vazi la mabadiliko likaondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha yako yamekuwa na changamoto kulingana na lile vazi ambalo limeondoka, kwa sababu vazi limebeba heshima, kibali. Kwa sababu vazi likiondolewa, kibali kimeondolewa, heshima imeondolewa. Maanake hawa walionekana wako uchi, vazi likiondoka unabaki mtupu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima lile vazi lirejeshwe kwenye maisha yako. Sema amina. Hebu nisomee Isaya 47:3. Biblia inasemaje? Isaya 47:3. Biblia inasemaje hapo? Ukipata mtu unasoma haraka haraka. Isaya 47 na mstari wa 3. Inasemaje?
Uchi wako utafunuliwa.
Uchi wako Utafunuliwa.
Naam, aibu yako itaonekana.
Naam, na aibu yako Itaonekana. Yaani vazi likiondolewa kwenye maisha yako, maana yake aibu yako kwenye biashara, aibu yako kwenye huduma, aibu yako kwenye uchumi, aibu yako kwenye kazi zako, aibu yako kwenye maisha yako itaonekana. Kwa nini? Vazi likiondolewa, aibu yako lazima ionekane. Sema amen. Leo ukiwa umevaa hilo vazi, umeficha aibu yako. Sema amen. Ukivuliwa mavazi yote, aibu yako inafanyaje? Inaonekana. Maana yake unaonekana uko mtupu, hauna nguo. Kwa hiyo aibu yako inaonekana, unaonekana hauna thamani, kwa sababu vazi linakupa uthamani. Sema amina. Vazi linakupa nini? Uthamani ama kuthaminika. Kuna watu leo wanathaminika kulingana na mavazi. Kwa nini nasema hivi? Wewe alikwa kwenye sherehe, alafu wewe piga suti kali, alafu mwingine tu akavaa tu kawaida. Yaani wewe uliyeingia na suti kali, hata kama ile sherehe ilikuwa ikuhusu, unaweza ukawekwa tu sehemu ambazo ni za maana kidogo. Lakini yule ambaye amevaa kawaida tu, yeye anaweza akawekwa kwa watu tu wa kawaida. Kwa hiyo vazi linawakilisha uthamani wa mtu, uthamani wa maisha yake, yaani unathaminika kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunaona vazi lilipoondolewa, Biblia inasema aibu ya Adamu ikaonekana, na kuna baadhi ya watu aibu yao imeonekana kwenye biashara zao, aibu yao imeonekana kwenye kazi zao, aibu yao imeonekana kwenye ndoa zao, aibu yao imeonekana kwenye huduma zao. Kwa nini? Adui ameliondoa vazi lenye uthamani kwenye huduma yako. Sema amen. Adui ameondoa vazi lenye uthamani kwenye biashara yako. Adui ameondoa vazi lenye uthamani kwenye kazi zako. Kwa hiyo kama ameliondoa ile vazi lenye uthamani kwenye maisha yako, maana yake aibu yako imeonekana kwenye nini? Kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, aibu yako imeonekana. Lakini unatembea umevaa nguo, unaenda kazini umevaa nguo, unaenda ofisini kwako umevaa nguo, lakini katika ulimwengu wa roho umeshavuliwa lile vazi. Kwa hiyo aibu yako imeonekana. Ndio maana kuna mtu leo anaweza akaota ndoto akasema kwamba nimemuona fulani yuko uchi. Sikiza nikwambie, kuwa uchi kwa mtu kuna maana nyingi sana. Sema amen. Kuwa uchi kwa mtu kuna maana nyingi sana. Kuwa uchi, wakati mwingine unaweza ukaona ndoto, nimemwona mtumishi wa Mungu yuko uchi. Ah, mtumishi, niliota ndoto mbaya sana, yaani mpaka natikisa kichwa. Msa, ndoto gani mwanangu? Ah, nimeona isi uko uchi. Ah, umeona niko uchi eh. Ah. Sasa ukimweleza mtu mwingine anasema ah, itakuwa ile ni roho inamfuata. Kuna roho ya uzinzi iko kwa yule mtumishi. Umemwona yuko uchi? Eh, basi pale sio mahali sahihi. Kumbe shetani anataka kukutoa kwa sababu huna maarifa. Sema amen. Kuwa uchi kuna maana nyingi. Maana yake yawezekana huyo mtumishi kuna neema fulani shetani anataka kuiondoa. Kuna karama na vipawa anataka amvue. Kuna heshima yake inataka kuvuliwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndoto unapoipata Lazima upate ufahamu sana wa kuitafsiri hii ndoto ina maana gani? Kwa nini nione yule mama yuko uchi? Yawezekana kuna vitu vinavuliwa kwenye maisha yake, kuna vitu vinaondolewa kwenye maisha yake, ndo maana tunaona yuko uchi. Inawezekana kuna vazi la heshima linaondolewa kwenye maisha yake. Unashangaa baada ya kuona ndoto ya huyo mtu yuko uchi, unaanza kuona biashara yake haiko vizuri, ndoa yake haiko vizuri, kazi zake haziendi vizuri, mipango yake haiendi. Maana yake alishavuliwa katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen kanisa. Sema amen kanisa.
Amen.
Kwa hiyo hapa kwenye Isaya ndio maana anatuambia, hebu rudia tena lile andiko.
Uchi wako utafunuliwa.
Uchi wako utafunuliwa.
Naam.
Naam.
Aibu yako itaonekana.
Aibu yako Itaonekana. Aibu ya mtu kuonekana, maana yake kuna kitu kimeshaondoka kwenye maisha yake, aidha kuna mavazi yameshavuliwa. Ndio maana nimesema wewe unaweza ukawa umekuja kanisani vizuri kabisa, umevaa na umejiona umependeza, lakini katika ulimwengu wa roho ulishavuliwa heshima yako. Kwa hiyo aibu tu itaonekana siku sio nyingi. Aibu yako kwenye biashara yako itaonekana tu. Aibu yako kwenye huduma itaonekana tu. Aibu yako kwenye uchumi itaonekana tu. Aibu yako kwenye kazi zako itaonekana. Kwa nini? Vazi ulilokuwa umevalishwa limevuliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana pale kazini kwako ukubaliki, kwa sababu kuna vazi limevuliwa. Maandiko yanasema uchi wako umefunuliwa na aibu yako imeonekana. Maana yake inamaanisha kuna baadhi ya watu wanaomba sana, lakini mavazi yao yamevuliwa. Mavazi yamevuliwa. Maana yake aibu yake itaonekana pamoja na maombi. Mungu asipokupa maarifa kwamba kuna vazi ambalo limevuliwa kwenye maisha yako, maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Hebu nisomee Zekaria pale 3:3. 3. Zekaria 3 alafu na mstari wa 3. Zekaria 3:3. Biblia inasemaje? Hujafika jamani. Zekaria hujafika kabisa. Zekaria 3 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Zekaria 3:3.
Nitasoma.
Karibu.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Yoshua Maana yake hayo ni mavazi.
Naye
Mwambie mwenzako hilo ni vazi.
Hilo ni vazi.
Yaani nguo chafu. Yoshua alikuwa amevaa nguo nini? Chafu. Vazi lako katika ulimwengu wa roho likichafuliwa, maana yake maisha yako yamechafuliwa. Biashara imechafuliwa, ndoa imechafuliwa, kazi imechafuliwa, uchumi umechafuliwa, kila kitu kwenye maisha yako kimechafuliwa. Vazi likichafuka. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yoshua alikuwa amefanyaje?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu
Ehe. Alikuwa amevaa nguo chafu Sana.
sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye alikuwa Akisimama mbele ya malaika.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema hivi, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Manake mavazi ya Zekaria yalichafuliwa, utumishi wake ulichafuliwa. Kwa hiyo malaika alipokuja mbele ya Zekaria akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Endelea.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimeuondoa ule uovu, ile dhambi nimeiondoa, nami nitakuvika Mavazi ya thamani nyingi.
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Inamaanisha wewe kuna vazi limeondolewa ili usifanikiwe. Sasa leo tutaomba maombi ya kuvikwa mavazi ya thamani. Kwenye biashara yako uvikwe vazi la thamani.
Amen.
Kwenye huduma uvikwe vazi la thamani.
Amen.
Kwenye kazi yako uvikwe vazi la thamani.
Amen.
Maana yake kila utakapokwenda utathaminika.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Biblia inasema malaika alikuwa hawezi kumsogelea Zekaria mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Sababu mavazi yake yalikuwa machafu. Na malaika akasema, muondoeni haya mavazi yenye uchafu. Alipovuliwa yale mavazi, akaambiwa nimeuondoa ule uovu. Ule uovu wako nimeuondoa. Kwa hiyo dhambi imesababisha tuishi maisha ya uovu. Tunaishi kwenye uovu, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunatambika mizimu, tunafanya mambo yasiyofaa, tunaishi kwenye uovu. Kwa hiyo ile dhambi ikaondoa lile vazi lenye utukufu, vazi lenye heshima, tukavikwa mavazi mengine. Ndio maana tuna mambo yetu hayabadiliki, lakini Biblia inasema ya kwamba mchana wa leo tutakapofanya maombi tutaenda kuvuliwa yale mavazi yenye uovu kwenye maisha yetu na kuvikwa mavazi ya thamani, ili tuweze kuona maisha yetu yanafanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Una vazi ukivikwa, popote unakwenda lazima ufanikiwe. Na kuna vazi ukivuliwa, kuna vazi ukivuliwa, popote unapokwenda lazima ukataliwe. Sema amen. Adamu akavikwa lile vazi na Mungu, neema ya Mungu ikawa juu yake. Kwa hiyo hata kama wakiwa bustani, anajiona amevaa nguo kabisa, lakini hana nguo, sababu tayari kuna neema ilikuwa imewafunika. Lakini ile dhambi ilipofanyika, vazi lake likaondolewa, akajiona yuko uchi. Sema amen. Sema sintajiona niko uchi. Sema vazi langu lazima nilirejeshe. Ule uovu ni utaondoka kwenye maisha yako. Sema amen. Hebu rudia tena hii Zekaria. Hebu nisomee kuanzia mstari wa kwanza ili nione kama napata maana nzuri.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Naam, Bwana aliyekuchagua Yerusalemu na akukemee.
Naam, Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hichi si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele za Mungu.
naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Maana yake maombi ya Yoshua hayakuweza kupata kibali. Chochote Joshua alichokifanya mbele za Mungu hakikuweza kupata kibali, kwa sababu kuna vazi ambalo alikuwa amevikwa na hilo vazi lina uchafu. Kwa hiyo dhambi inaweza ikaondoa vazi na ikatuvika mavazi mengine, na hayo mavazi yakaondoa ile neema, yakasababisha sisi tusifanikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona Zekaria hata kama alikuwa anamtafuta Mungu, maombi yake alikuwa tu hayapenyi. Kwa nini? Kuna uovu ulionekana, kuna vazi lilikuwa amevikwa, vazi lilikuwa amevikwa. Kwa hiyo vazi, dhambi inaondoa lile vazi lenye utukufu, inakuvika vazi lenye uovu. Kwa hiyo hata kama utakuwa mbele za Mungu, kuna uovu utaonekana. Hata kama utaomba sana, kuna uovu utaonekana. Hata kama utaimba sana, kuna uovu utaonekana. Kwa nini? Kuna vazi ambalo umevikwa na kuna kitu ambacho kimeondolewa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Anasemaje hapo chini?
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu.
Naye huyo akajibu akawaambia hivi wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu, uovu wako, uovu wako.
nami nitakuvika.
Malaika anamwambia nimekuondolea leo uovu wako. Kuna vazi la uovu. Unajua ile dhambi walioifanya, lile vazi likaondolewa. Kwa hiyo vazi ambalo walikuwa wamevikwa Adamu na Hawa Ni vazi la uovu. Kwa hiyo Mungu alipowatembelea, kwa sababu tayari walikuwa wamevikwa vazi la uovu, Adamu na mkewe hawakuwa na ujasiri kwa sababu kuna vazi la uovu walikuwa wamevikwa, wakajificha. Mungu akawaambia vile vile, Mungu akawaambia, mko wapi? Akasema tulisikia sauti yako bustanini ikitembea, tukajificha kwa sababu si tuko uchi. Akamwambia, ni nani aliyewaambia ya kwamba mko uchi? Maana yake kuna vazi la uovu walikuwa wamevikwa tayari, Adamu na mkewe wakavikwa vazi la uovu kwa sababu ile dhambi waliokuwa wameifanya. Kwa hiyo dhambi inatuvika mavazi ya uovu, yale mavazi ambayo tulivikwa na Mungu yenye heshima, yenye utukufu, yanaondolewa.
Amen. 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 Ndio.
Kwa hiyo lile vazi likaondolewa, wakavikwa mavazi mengine. Kwa hiyo ndio maana tunaona malaika anapomfikia Zakaria anamwambia haya mavazi yenye uchafu lazima yaondolewe. Alafu anapoondolewa anamwambia nimekuondolea uovu. Sema amen. Na we uovu wako lazima uondoke kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Vazi lenye uovu lazima tukuvue leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Tukuvike mavazi yenye thamani.
Amina.
Mavazi yenye nini?
Amina.
Yenye thamani kabisa. Lakini usema jamani, huyu dada hii nguo ni nzuri, lakini mbona apendezi? Inamaanisha kuna vazi la uovu ambalo amevikwa. Kwa hiyo akiweka hata vazi lake la mwilini la kawaida, muonekano wake unakuwa sio mzuri, lakini hilo vazi la uovu likiondolewa, hata ukivaa nguo ya nyumbani unaonekana umekaa vizuri. Kwa nini? Ule uovu wako umeondoka kwa jina la Yesu. Kila uovu kwenye biashara yako leo tunauondoa. Kila uovu kwenye uchumi wako leo tunauondoa. Tunakuvika mavazi yenye thamani, yenye heshima, yenye mafanikio. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Endelea kunisomea hapo chini, anasemaje? Zekaria.
Mstari wa 6.
Ehe.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda Mapaulo somani.
Mstari wa 5.
Ehe.
Mstari wa 4. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu Kisha akawaambia yeye akawaambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi, ya thamani nyingi.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akawaambia yeye akawaambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Leo omba Mungu akuvike mavazi ya thamani, akuvike kibali kipya, akuvike heshima mpya, akuvike mtazamo mpya, akuvike maono mapya. Yale ndiyo mavazi. Unavikwa vazi jipya kwenye maisha yako. Vazi jipya linakuja na maono mapya, mtazamo mpya, maisha mapya, majira mapya, marafiki wapya. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo lazima uvikwe. Mwambie mwenzako lazima uvikwe. Mweleze tena. Ya, lazima uvikwe vazi lenye thamani. Endelea, malizia hapo chini.
Mstari wa 6.
Ehe.
Mstari wa 5.
Ehe.
Nikapiga na wampigie. Nikasema na wampigie kilemba kizuri kichwani pake.
Na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama nini?
Karibu.
Ya. Vazi, ukivuliwa vazi linaharibu pia mahusiano yako na Mungu. Vazi linasababisha mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Biblia inasema alipovikwa mavazi mengine akawa malaika wa Bwana akawa karibu naye. Sema amen.
Amen.
Mahusiano yake na Mungu yakarudi. Sema amen.
Amen.
Maombi yake yatakubalika. Sema amen. Lakini vazi likiondolewa, kuna vitu baadhi vinaondolewa kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa hiyo tunapoomba sasa, lazima uelewe tunaombaje. Haleluya. Haleluya.
Nimesema neno la Mungu linakupa ufahamu, linakupa maarifa, alafu yale maarifa yanakupa ufahamu. Ukipata ufahamu, utajua namna ya kuomba. Ukikaa kwenye maombi unaombaje, utajua. Kwa nini? Una ufahamu. Lakini ukiyakosa maarifa, hauwezi kupata ufahamu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo neno hili linatupa maarifa, na yale maarifa yanatupa ufahamu, yaani tunajua namna ya kwenda mbele za Mungu, namna ya kuomba, nini kimetufunga. Sema amen. Kwa hiyo kama kuna vazi ambalo adui amekuvika, Roho Mtakatifu leo anaenda kuliondoa lile vazi. Kama kuna vazi ambalo umevikwa ambalo sio zuri, linaenda kuondolewa ili uvikwe mavazi ya heshima, ili uweze kufanikiwa. Sema amen. Mwanzo 37 mstari wa 23. Unaandika Mwanzo 37, Biblia inasemaje?
Nao wakakaa kitako.
Mwanzo 37.
37:25.
25 tena mama Paulo. 23. Mwanzo 37:23.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, akamvua Yusufu Kanzu yake.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua nini? Aha. Kitendo cha Yusufu kuvuliwa kanzu, maana yake kibali kiliondolewa. Waliondoa kibali chake, waliondoa heshima yake. Biblia inasema wakamvua vazi. Kwa hiyo kuna vazi likiondolewa kwako, karama na vipawa vinaweza vikaondolewa, ukavuliwa karama na vipawa. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliniambia juzi, "Mtumishi, kuna maombi nimeombewa, hata sasa hivi yani nikikaa kwenye maombi nashindwa kuelewa nini kilifanyika kwenye maisha yangu." Nikamwambia kwa sababu gani? Anaambia, mtumishi wangu, kuna namna ambavyo tulipishana. Akanambia utaona kama utakaa ufanikiwe. Sasa kuna mtu akaniambia kuna maombi ulikuwa ananiombea. Maombi gani? Maana mimi nilikuwa ninafundisha, alafu nilikuwa kwenye maombi niko vizuri, alafu nilikuwa Mungu ananipa ndoto nyingi sana zinazohusiana na huduma na maisha yangu hivyo. Lakini sasa hivi yani sina ule ujasiri tena wa kusimama kufundisha, sina ule ujasiri tena wa kuomba, sipati zile ndoto. Lakini kuna mtu aliniambia kuna maombi walikuwa wanayafanya wavue vipawa vangu, wavue vipawa vyangu. Sasa walikuwa wanavuaje? Inamaanisha kuna vazi fulani lilikuwa linavuliwa, vazi la utumishi linavuliwa. Kwa hiyo ukivuliwa vazi la utumishi, vipawa vyako vinavuliwa, karama zinavuliwa, kibali kinaondolewa. Anasema sasa hivi popote nitakapoenda, hata nikifundisha, hata nikifanya huduma, yani kwanza mimi mwenyewe sieleweki, alafu kama sieleweki, alafu sina ujasiri wa kufundisha kitu watu wakaelewa. Mtumishi, hebu nisaidie kwenye hili. Sema amen. Sema amen. Inamaanisha sasa amevuliwa, ile neema imeondoka kwenye maisha yake. Hebu rudia tena hilo andiko la Yusufu. Rudia tena.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu yake,
wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa.
kanzu ile ndefu Aliyoivaa. Endelea.
Wakamtwaa, wakamtupa katika birika,
Wakamtwaa, wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu.
na hiyo birika ilikuwa tupu, Hamna maji.
Unajua kwa nini walimtupa? Walishaondoa uthamani wake, walishaondoa heshima yake. Heshima yako ikiondolewa, yani chochote kile ambacho, yani jambo lolote lile unaweza ukatamkiwa tu. Kwa nini? Heshima yako imeondolewa. Wamemtupa kwa sababu walivua vazi, waliondoa heshima yake, wakaondoa uthamani wake. Kwa hiyo Hakupata kibali tena kwa ndugu zake. Kwa nini? Kuna kitu kiliondoka kwa Yusufu. Endelea. Ehe.
Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake damu yake?
Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha na kuificha Damu yake?
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli.
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Manake heshima ya Yusufu ilishaondolewa. Kwa hiyo wanaweza, heshima yako ikiondoka, watu wanaweza wakafanya chochote kwenye maisha yako, watu wanaweza wakasema chochote kwenye maisha yako. Kwa nini? Uthamani wako ukiondolewa, chochote kinaweza kikasemwa. Yusufu alikuwa na uwezekano wa kufanyiwa chochote, wa kusemewa chochote, kwa sababu heshima yake ilishaondolewa. Lile vazi alilovuliwa, kuna vitu viliondolewa kwenye maisha yake. Ndio maana unaona wakamuuza. Sema tumuuze huko. Ehe.
Wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
Wala mikono yetu si mzuru, maana huyu ni ndugu yetu Na damu yetu.
Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanyabiashara wa Midiani.
Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanya biashara Wa Midiani.
Basi wakatoa Yusufu, wakampandisha kumtoa
Basi wakatoa Yusufu, wakampandisha wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Nao wakamchukua Yusufu Mpaka Misri.
Akarudi Reubeni
Wakamchukua Yusufu mpaka wapi?
Misri.
Mpaka Misri. Maanake Yusufu aliuzwa. Mwambie mwenzako Yusufu aliuzwa.
Yusufu.
Akaenda mpaka wapi? Yusufu inasemekana aliuzwa wapi? Mwanzo 39. Soma. 1.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wanani?
Waishmaeli waliomleta huko.
Waishmaeli Waliomleta huko.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana Ona kibali kimerudi. Yaani ile Mungu alipokuwa, yaani waliondoa heshima yake, lakini Mungu bado hakumwacha, kwa sababu Yusufu hakufanya dhambi, bali heshima yake iliondolewa. Lile vazi alilovuliwa, heshima yake ikaondolewa, lakini Mungu akajua wameondoa heshima yako, lakini mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitatembea pamoja na wewe, Nitajibu maombi yako.
Amen. Amen.
Japo kuna baadhi ya watu wamejaribu kuondoa uthamani wako, hakuna dhambi uliyoifanya, lakini mimi nitaendelea kutembea pamoja na wewe.
Amen.
Biblia inasema akafika kule kwa Potifa, wale wakamuuza kwa Potifa. Nini kinatokea pale?
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake Yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa
na ya kuwa na ya kuwa yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
na ya kuwa yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote Mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake Na yote
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nini? Ya nyumba yake. Sikiliza, Yusufu alivuliwa vazi na ndugu zake, uthamani wake uliondolewa, lakini hakuyaharibu mahusiano yake na Mungu. Sema amen. Aliyachunga mahusiano yake na Mungu. Ndio maana tunaona hata alipouzwa kwa Potifa, Biblia inasema akapata neema machoni pa Potifa, akawekwa awe msimamizi, awe msimamizi. Sema amen. Japo watu walijaribu kuondoa uthamani wa Yusufu, wakamvua vazi lake. Kwa hiyo wewe, kila vazi ambalo limeondolewa Ama uthamani wako ulioondolewa leo tunakurudishia kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea kwa chini kidogo.
Na yote 39.
Hiyo ni Mwanzo ngapi? Achana nayo. Nisomee Mwanzo 37 tena, soma ile mstari wa 31 tu.
Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi
Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi
na kuichovya kanzu katika damu.
na kuichovya kanzu Katika damu.
Amina.
Wakafanyaje? Endelea mbele kidogo.
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao.
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi uitambue kama kanzu hii Kwa lile vazi la Yusufu walilomvua, Biblia inasema wakamtambulisha Yusufu vibaya, wakamtambulisha. Kwa hiyo kumbe vazi linaweza likakutambulisha vibaya, wakamtambulisha Yusufu vibaya. Na kuna watu ambao dhambi ilifanya lile vazi likaondoka na ukavikwa mavazi mengine. Lile vazi ambalo umevikwa likaanza kukutambulisha vibaya. Kwenye biashara yako linakutambulisha vibaya, kwenye kazi zako linakutambulisha vibaya. Ndio maana Zekaria akati ametokewa na malaika ulionekana uovu. Malaika anasema mvueni mavazi haya machafu. Alipovuliwa, Biblia inasema yule malaika anamwambia nimekuondolea uovu wako. Kwa hiyo na wewe uovu wowote ulioko ndani yako lazima uondolewe leo. Lile vazi la uovu ambalo umevikwa, biashara yako haiendi, huduma yako haiendi, kazi zako haziendi, uchumi wako una shida.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndiyo.
Lile vazi la uovu ambalo umevikwa lazima tukuvue kwa jina la Yesu, ili uvikwe mavazi yenye heshima, yenye thamani, yenye kuinuliwa, ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amen. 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 Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tufanyeje ili tuyavikwe yale mavazi? Kwa sababu vazi likiondolewa kwenye maisha yako unakuwa tu mtupu. Biblia inasema Adamu akavuliwa lile vazi. Tufanyeje ili Mungu arejeshe lile vazi lenye heshima kwenye maisha yetu, lile vazi lenye utukufu kwenye maisha yetu? Ngoja nikupe kamstari ka mwisho alafu tuombe. Kamstari ka mwisho alafu tufanyaje? Kamstari cha mwisho alafu tufanyaje? Mambo ya Nyakati. Fungua Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14. Biblia inasemaje?
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
Leo tunatakiwa tujinyenyekeze na tuombe.
na kunitafuta
Tunajinyenyekeza na kuomba, ehe, na kunitafuta uso na kuziacha na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Mungu atasikia kutoka mbinguni. Maana yake tutakaponyenyekeza na kuomba, lile vazi ambalo limeondolewa kwenye maisha yetu lazima lirejeshwe. Sema amen. Wachawi wanaweza wakaliondoa vazi la mafanikio wakakuvika vazi la kutokufanikiwa. Unashangaa hata ukiwa kwenye maombi hauwezi kufanikiwa, ukiwa kwenye eneo biashara hauwezi kufanikiwa. Kumbe haujalogwa, kumbe kuna vazi ambalo wachawi wameliondoa wakakuvika mavazi yao. Sema amen. Hasa maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Endelea hapo chini.
Kila uovu ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya uchumi wangu, ulio juu ya afya yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi zangu, kila aina ya uovu uliofunga maisha Yasibadilike, Nisifanikiwe.
Ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya maisha yangu, ulio juu ya uchumi wangu, ulio juu ya afya yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi zangu, kila aina ya uovu uliofunga maisha yangu ya Sibadilike, nisifanikiwe. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba usamehe, naomba urehemu ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, pale msalabani, ikatoka kwenye ubavu, ikatoka kwenye miguu, ikatoka kwenye mwili wako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba usamehe, naomba urehemu ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, pale msalabani, ikatoka kwenye ubavu, ikatoka kwenye miguu, ikatoka kwenye mwili Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ile damu iliyomwagika pale Goligota, pale Kalvari.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ile damu iliyomwagika pale Goligota, pale Kalvari. Ee Bwana Yesu, naiona hiyo damu, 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 naiona hiyo damu.
Ee Bwana Yesu, naiona hiyo damu, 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 naiona hiyo damu.
Ione hiyo damu sasa, ione hiyo damu sasa.
Naiona hiyo naiona hiyo naiona hiyo damu, naiona hiyo damu, naiona hiyo damu ikipita juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya afya yangu.
Omba ukiona hiyo damu, omba ukiona hiyo damu, sema naiona hiyo damu, naiona hiyo damu ikipita juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya afya yangu. Ee Bwana Yesu, hiyo damu ikaondoe kila aina ya uovu wowote ule kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu.
Ee Bwana Yesu, hiyo damu ikaondoe kila aina wowote ule kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaondoe, ikaondoe, ikasafishe kila aina ya uovu, ya uovu ulioonekana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaondoe, ikaondoe, ikasafishe kila aina ya uovu, ya uovu ulioonekana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Neno lako linasema ya kwamba, linasema ya kwamba, linasema ya kwamba katika Nyakati wa pili mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia, basi nitasikia toka mbinguni maombi yao, maombi yao na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Neno lako linasema ya kwamba, linasema ya kwamba, linasema ya kwamba katika Nyakati wa pili mstari wa 7, sura ya 7, mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu watajinyenyekeza kuomba kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia, basi nitasikia toka mbinguni maombi yao, maombi yao, kusamehe dhambi yao, kuiponya nchi yao.
Ee Bwana Yesu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Goligota, pale msalabani, ikasikie, ikasikie hichi kilio, hichi kilio, ikarehemu, ikasamehe.
Bwana Yesu, ile damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika Goligota, msalabani, ikasikie, ikasikie hichi kilio, hichi kilio, ikarehemu, ikasamehe.
Ee Bwana Yesu, damu ya Kalvari ianze kuondoa kila aina ya uovu, kila aina ya uovu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu.
Ee Bwana Yesu, damu ya Kalvari ianze kuondoa kila aina ya uovu, kila aina ya uovu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu.
Anza kuita damu.
Biblia inasema Yosefu akavalishwa vazi la heshima, vazi la kuheshimiwa, lakini vile adui aliondoa lile vazi, anza kurejesha vazi la heshima kihuduma, vazi la heshima, vazi la jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, vazi la uovu, endelea kuondoa vazi la uovu, endelea kuondoa vazi la uovu, vazi
Vazi jipya kwenye biashara yako. Ninaona vazi, yes, karamasata rapapapa ripakasata zentepeko, yes, zakarabababababababa. Ninaona vazi la magonjwa limeondolewa. Naona vazi jipya, nasema kwenye maisha ya mtu aliyemaanisha. Ninaona mtu mmoja aliyemaanisha akivikwa vazi jingine, akivikwa vazi jingine. Wamesema utaolewa, pokea vazi jingine kwa jina la Yesu. Wamesema hautafanikiwa, pokea vazi la mafanikio. Wamesema utakufa, pokea vazi la kuishi maisha marefu. Ozekepe ramasakata repapapapa rapapapa. Wamesema utainuka, pokea vazi la kuinuliwa. Ozamakata repapapapa. Yes, naona mavazi, naona unavikwa tena, unavikwa tena kwa mara nyingine tena. Mungu anakuvika, Mungu ameshuka mahali hapa. Wamesema hautakuwa maarufu. Hey, ya, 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 ya. Pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi. Oh, rakasata zapapapa rapapapa zekepete. Yes, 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 yes. Naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea. Hilo ni vazi jingine. Malaika ameshuka mahali hapa, malaika wa Bwana wameshuka ili kuyahudumia maisha yako leo, maisha yako leo, maisha yako leo. Yes, karamasoke zankarababa. Yes, naona vazi, naona vazi, naona vazi la kuinuka tena, la kuinuka tena, la kuinuka tena, la kuinuka tena. Yes, maanisha, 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 maanisha. Ninaona nguvu ya Mungu inatembea, inatembea kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu watanena kwa lugha rapapapa, rapapapa. Yes, pokea vazi, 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 yes, pokea vazi. Yes, zakarapa rapapapa. Yeah, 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 yeah. Naona vazi, naona vazi, naona vazi, naona vazi, naona vazi. Kuna mtu anielewe, kuna mtu anielewe, kuna mtu anielewe. Pokea hiyo vazi, pokea hiyo vazi. Wakarapa santa papa, naona vazi, unavalishwa, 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 unavalishwa. Ulizuiliwa kwenye ndoa, ulizuiliwa kwenye ndoa, ulizuiliwa kwenye ndoa, ulizuiliwa kwenye ndoa. Pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi. Wako malaika, wako malaika. Naona mavazi mengine, naona mavazi mengine, naona mavazi mengine, ninaona mavazi, ninaona mavazi, naona mavazi mbele yangu. Yako mavazi mengi, yako mavazi mengi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Malaika anawahudumia leo, malaika anawahudumia leo, malaika ameshuka, malaika ameshuka mahali hapa. Wewe fungua moyo wako, wewe fungua moyo wako, wewe fungua moyo wako, wewe fungua moyo wako, maanisha kwa jina la Yesu. Naona unavikwa, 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 unavikwa kwa jina la Yesu. Unavikwa neema mpya, unavikwa kibali kipya, unavikwa maono mapya, unavikwa mtazamo mpya, unavikwa heshima yako, heshima iliyoondolewa, heshima iliyoondolewa, heshima iliyoondolewa, ukasaraulika, wakasema mabaya juu ya maisha yako. Ninaiona heshima yako leo, ninaiona heshima yako leo. Pokea hiyo heshima, pokea hiyo heshima, pokea hiyo heshima. Unavikwa, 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 unavikwa. Oh, zakatata rapapapa ripasaka. Yes, naona unavikwa, unavikwa vazi, unavikwa vazi jingine, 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 jingine. Nasema vazi jingine, nasema vazi jingine, nasema vazi, Rapapa,